Karibu tena mtazamaji wangu mpendwa katika mwendelezo au katika sehemu ya pili ya mada inayosema madhara ya kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kama tunakumbuka sehemu ya kwanza tuliangalia madhara ya kiroho. Sasa leo nataka tuangalie madhara ya kushiriki tendo la ndoa yanayoweza kutokea kabla ya watu hawajaingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, mtu au kijana anaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, kinachotokea akiwa bado hajaingia kwenye ndoa, kinachotokea kitu cha kwanza, anafungua mlango wa chuki na kupoteza ule upendo wa kweli. Haya yanathibitika katika kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 13 mstari wa 15. Tuna story pale ya binti wa mfalme alikuwa anaitwa Tamari na kijana mmoja anaitwa Amnoni. Kijana Amnoni alimpenda sana binti wa mfalme Tamari, na nia yake na lengo lake ilikuwa ni kumuoa. Lakini ikatokea siku moja aliwaka tamaa kupita kawaida, akaamua kumbaka sasa yule mchumba wake. Kilichotokea baada ya kukamilisha yale matakwa yake ya mwili au tamaa zake za mwili baada ya kumbaka, Biblia inasema kijana Amnoni alimchukia kuliko vile alivyompenda. Yaani uchuki ilikuwa ni kubwa kuliko ule upendo aliompenda Tamari. Na alipomaliza pale ile tendo la ndoa akamfukuza kabisa kwa kashfa na lugha ambazo si njema. Kwa maana yake tunaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, kitu ambacho kinaweza kutokea kabla hujaingia kwenye ndoa ni unatengeneza au unafungua mlango wa chuki na kupoteza ule upendo wa kweli, kama ambavyo kijana Amnoni alimpenda Tamari, lakini aliposhiriki naye tu tendo la ndoa kabla ya ndoa akamchukia na ule upendo ukafa pale pale. Sasa ndivyo ilivyo hata katika nyakati tulizonazo, vijana tunaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, tunadhani kwamba tunatengeneza upendo. Yaani tunadhani kwamba hayo ndio mapenzi, lakini katika ulimwengu wa roho kitu kinachoumbika pale ni kupoteza ule upendo, ni kufungua mlango wa chuki. Nidhamu na heshima inaanza kupotea hapo. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza kitu ambacho kinaweza kutokea. Na jambo la pili, unafunga mlango wa kuoa au kuolewa. Pindi unaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, kitu ambacho kinaweza kutokea kabla hujaingia kwenye ndoa ni kujifungia pia mlango wa kuoa au kuolewa. Kwa nini unafungiwa mlango? Inakuwa vipi? Ni kwamba kama nilivyosema awali katika sehemu ya kwanza ya somo hili, nikasema kwamba hakuna mila na tamaduni au dini yoyote ambayo inaruhusu kijana ambaye hajaoa au kuolewa kushiriki tendo la ndoa. Sasa katika hali ya kawaida, mtu anaposhiriki tendo la ndoa au kijana anaposhiriki tendo la ndoa, jamii ikajua kwamba huyu tayari ni mzinzi, yani akapewa jina hilo na sifa hiyo mbaya, hakuna kijana au binti ambaye ana akili timamu na ambaye anajitambua, anajiheshimu, anathamini utu wake na amedhamiria kuingia katika ndoa akakubali kuolewa au kuoa binti au kijana ambaye tayari alishaanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Maana yake pale tayari unakuwa umeshapoteza ile sifa. Jamii itakuona kama ni mtu ambaye hujiheshimu, ni mtu ambaye umepoteza hadhi yako. Sasa unajifungia mlango. Kuna mambo mengi yanayoweza kutokea hapo unaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na moja wapo ni hilo pia, kujifungia mlango wa kuoa au kuolewa. Wewe kijana, pengine labda kijana anataka kuoa, akafahamu kabisa kwamba binti fulani yule ni mzinzi, ana wapenzi kadha wa kadha. Hakuna kijana atakayekuwa tayari kukuoa wewe. Au kijana, binti anahitaji kuolewa, hawezi kukubali kuolewa binti mwenye akili timamu akakubali kuolewa na kijana mzinzi, mwasherati, mwenye tabia chafu ambazo zinaonekana katika jamii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, kijana ambaye anashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, anajifungia mlango wa kuoa au kuolewa. Na jambo la tatu linaloweza kutokea baada ya kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, ukiwa kabla hujaingia kwenye ndoa, jambo la tatu ni kupoteza heshima Na kudharauliwa na kuleta aibu, yaani kupoteza heshima, kaleta kudharauliwa na mambo ya aibu pia. Kwa hiyo manake unapoteza heshima yako. Heshima inapotea kwako binafsi kwa sababu kwanza umevunja maadili ya kijamii, lakini pia umevunja maadili ya neno la Mungu. Kwa hiyo heshima yako inashuka. Lakini pia unaleta aibu kwa familia. Fikiria binti ukashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa afu ukapata mimba. Ile ni aibu kwenye familia, ni mambo yasiyofaa. Lakini pia kwa wale ambao ni watu wa imani, watu wacha Mungu, inapotokea kijana au binti ameanguka katika dhambi na hali yupo kanisani, maana yake analeta aibu kwa kanisa, aibu kwa mtu binafsi, aibu kwa familia yake, aibu pia hata ndani ya kanisa. Heshima ni kujishushia heshima pia. Kwa hiyo tendo la ndoa kabla ya ndoa sio jambo la kuentertain, ni jambo la kujitenga nalo kabisa, ili tuwe kama kijana endelee kutunza heshima yako. Biblia imezungumza katika kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo, wa Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 4 mstari wa 12, anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hayo ni maneno ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anamwasa Timotheo kwamba uwe kielelezo katika mwenendo wako kwa ujumla. Kwa hiyo kama kijana, haya ndio mausia ya msingi ambayo tunatakiwa kuyaishi. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sasa wewe mwenyewe kijana unaweza kutengeneza mazingira ya kudharauliwa. Ukijiheshimu na wewe utaheshimiwa. Ukijidharau hakuna atakaye kuheshimu. Kwa hiyo watu au vijana tunajidhalilisha, tunajishushia heshima kwa kufanya matendo ambayo hayapo katika ule utaratibu wa kimungu au utaratibu wa tamaduni na desturi zetu za kawaida kabisa. Nilisema katika sehemu ya kwanza ya somo hili nikasema kwamba hakuna tamaduni au ukoo au niseme dini ambayo inaruhusu vijana kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Sasa kwa kufanya hivyo, maana yake unakuwa umekiuka maadili ya kijamii, umekiuka maadili ya neno la Mungu, na kwa jinsi hiyo pia unajishushia heshima. Sasa Mungu akusaidie, Mungu anisaidie tusiingie huko. Na jambo la tatu, la nne linaloweza kutokea ukiwa umeshiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, ukiwa kabla hujaingia kwenye ndoa, kitu kinachoweza kutokea pale ni kwamba unatengeneza, yani unajitengenezea majeraha ya maisha, majeraha ya maisha na fedhea. Yani kwa mfano kitabu cha Mithali ile sura ya 6 mstari wa 32 mpaka ule wa 33, tulisoma hata katika awamu sehemu ya kwanza ya somo hili kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, tena atapata jeraha la kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Sasa hiki ndicho kipengele ambacho nataka nikizungumzia hapa, kwamba tayari Biblia imeshasema mtu anayezini na mwanamke kwanza hana akili, lakini pia anatengeneza jambo ambalo litamwangamiza mwenyewe. Tena anasema kwamba atapata jeraha la kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Sasa anaposema atapata jeraha, kwa nini atapata jeraha? Maanake tabia au dhambi ya uzinzi inaweza kukupelekea sasa kupata majeraha kama hayo. Itakupelekea kupata fedheha. Kivipi? Majeraha hayo ni kwa mfano magonjwa ya ngono. Ikatokea labda umeshiriki tendo la ndoa na mtu ambaye tayari ni mwathirika, pengine mwathirika wa kaswende, kisonono, yale magonjwa ya zinaa. Unaweza ukapata magonjwa ya zinaa, lile tayari ni jeraha. Kwa mfano ukapata ugonjwa wa ukimwi, lile tayari ni jeraha ambalo halitafutika, ni fedheha ambayo haitafutika. Utajutia, kwa nini nilishiriki tendo la ndoa? Kwa nini nilifanya hivi? Sasa kwa nini ufike huko?
Lakini pia tunasema kuna mimba za utotoni. Kwa mfano, labda kijana uko shuleni, labda sekondari, ukaitokea umeshiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, ukapata mimba. Maanake tayari pale ule mtiririko wa maisha yako pale unaharibika. Ulitegemea kwamba pengine ungesoma ukafika form 4 ukamaliza, ukaenda chuo, nani advance, ukaenda chuo, ukawaja kuwa na kazi nzuri na maisha mazuri. Sasa kwa kupata mimba ukiwa kabla hujafikia ile hatua ya kutimiza malengo yako, maanake unakuwa umevuruga ule mtiririko wa maisha, ile system ya maisha yako inakuwa imevurugika. Hayo yote hayo ni majeraha na fedheha ambazo hazitafutika kwako. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutokea, kwa mfano binti umepewa mimba ukiwa shuleni, au hata kama sio shuleni, umemaliza shule lakini kabla ya ndoa ukapata mimba ukiwa nyumbani. Sio vijana wengi ambao wataweza kukubali, au sio vijana wengi ambao katika nyakati tulizonazo huwa wanaweza kubali mimba kirahisi rahisi. Waambia hii ni mimba yako. Vijana wengi wanaruka, wanakataa. Sasa hiki kitendo cha wewe kukataliwa na kijana ambaye pengine ndiye aliyekupa mimba akakukataa, lile ni jambo la fedheha, ni jambo ambalo unakuwa umetengeneza jeraha ambalo litakuumiza katika maisha yako yote. Sasa tusifike huko. Ni vizuri tu kuwa waangalifu na kujitenga na tabia hizi ambazo zina Biblia inakataa, jamii inakataa, wazazi wetu wanatuonya, wanatukataza tusiingie huko, kujitenga na mambo kama hayo yasiyofaa. Kwa hiyo kuna kukataliwa na kijana baada ya pengine kupata mimba. Lakini kuna familia zingine ambazo hazitaki kutiwa unajisi kwa dhambi pengine za watoto wao. Kuna wazazi ambao wanafukuza kabisa watoto wao. Wewe umepata mimba, nenda huko huko kwa yule aliyekupa mimba. Na kweli mzazi yuko serious kabisa anakufukuza nyumbani. Sasa hii yote hii ni majeraha na ni fedheha ambazo hazitafutika kwako. Kwa hiyo nipende tu kuonya, nipende kuasa vijana wenzangu, mabinti, wadogo zetu kuwa waangalifu. Tusije tukajitengenezea majeraha ya maisha ambayo tutajutia. Kwa hiyo uangalifu unahitajika. Madhara haya pia ambayo tumeyaangalia hapa ni wewe sasa kufika hatua ya kufanya maamuzi. Je, haya maisha ninayoishi, kwa mfano kijana labda pengine umeshajiingiza kwenye dhambi ya uzinzi, umeshajiingiza kwenye uchafu kama huu, ni vizuri ukafanya maamuzi sahihi kabla pengine haujafikia hatua mbaya. Usije kujiingiza kwenye haya madhara. Kabla ya ndoa mambo haya yanaweza katokea. Nimesema jambo la kwanza, unajifungia mlango wa kuoa au kuolewa, lakini pia unafungulia mlango wa chuki na upendo unakatishwa pale. Kama tulivyoona kwenye kitabu cha Samueli pale kuna mtu anaitwa Amnoni, upendo wake ulikoma kwa yule binti. Lakini pia kuna kupoteza heshima. Unapoteza heshima yako katika jamii, katika familia yako, unatengeneza mazingira ya familia yako watu kudharaulika. Lakini pia unatengeneza majeraha ya maisha na fedheha isiyokoma. Kwa nini ufike hatua hiyo ya kujifedhesha mwenyewe? Tendo la ndoa Mungu ameliweka maalum kwa ajili ya wanandoa, na ni zawadi maalum kabisa na ya pekee katika zawadi ambazo Mungu ametoa kwa wanadamu ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni zawadi ya pekee kabisa, zawadi ya kuwafanya wanandoa wafurahie na waone maisha ya ndoa kama sehemu, kama paradiso ndogo. Lakini kwa wewe ambaye unashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, ni kinyume chake. Badala ya kuiona ndoa, tendo la ndoa liwe ni sehemu ya baraka katika maisha yako, badala yake tendo la ndoa litakuwa ni maumivu, ni mateso, ni majuto, ni kitu ambacho si cha kufurahia. Matokeo yake sio mazuri. Kwa hiyo tujitenge na hayo yote ili kwamba Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu, ili kwamba tutakapokuwa tunaingia katika ndoa tuweze kuziona baraka za Mungu. Basi nikushukuru mtazamaji wangu mpendwa, katika siku hii ya leo tumezungumzia sehemu ya pili ya somo hili la madhara ya kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na sehemu hii ya pili inasema madhara yanayotokea kabla ya ndoa. Katika haya tulioangalia, naamini ndugu mpendwa utakuwa umefaidika kwa mafundisho haya.
Na kama umebarikiwa basi na mafundisho haya, ningependa nikusihi usisahau kusubscribe pale chini, kubofya ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa, uwe wa kwanza kupata video kila ninapoposti mafundisho haya, uwe wa kwanza kuyapata. Lakini jambo la mwisho, usisahau kushare video hii, mafundisho haya na ndugu jamaa na rafiki, ili na yeye aweze kufaidika na mafundisho haya. Basi nikutakie baraka za Mungu. Mungu akubariki. See you next time.
Take me deeper, deeper into you. Let me see you the way I've never seen. Into the holy, holy of holies. I want.